Wakati ambao nilipita mahali ambapo palikuwa ni pagumu sana, na wakati mwingine nikawa nimejiwekea kiapo kabisa, nikasema sintakaa nimsaidie mtoto wa mtu wala kukaa na mtoto wa mtu. Nilifika mahali pa kufa nikiwa na umri mdogo. Pengine leo nisingekuwa mchungaji. Lakini unaonaje namna ambavyo roho la Herode lilitamani kuzimisha maisha yangu kabla ya siku ya leo, na namna ambavyo ningekufa tu kwa sababu ya roho la Herode na mapambano na watu wabaya. Na mimi nasimama kwenye madhabahu kusema wabaya mikono yao haitakupata. Fimbo ya udhalimu haitanyosha juu ya fungu la mwenye haki. Mwenye haki asije akanyosha mkono wake kutenda maovu. Mungu aliyenisaidia nikawepo leo, na wewe utaendelea kuwepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Njoo hapa mbele, tunataka kuomba. Nataka kuomba na vitu vichache na watu wachache. Naomba na watu ambao wamepita kwenye vipindi vigumu sana, na wakati fulani wamesema maneno mabaya juu yao, umejitakia kufa, ukakata tamaa. Lakini kuna watu ambao kila mara, kama sio baba au mama au mjomba au shangazi au mume au mke, amekutamkia tutaona mwisho wako. Wengine wanasema unajifanya umesoma, tutaona mwisho wako. Unajifanya na watoto, tutaona mwisho wako. Nataka uje hapa, awe ni jirani yako, awe ni mtu ambaye unafikiri amekutajia mabaya. Nataka kuomba pamoja na wewe asubuhi ya leo. Lazima tukutenge na roho ya Herode. Na nilipokuwa ninafundisha hapa, kitu ambacho nitakifundisha kesho ni Daudi alivyoshinda. Kuna watu wengine wanasubiri watiwe moyo na familia. Familia haiwezi kukutia moyo. Familia ni watu wa kukublock. Kwa taarifa yako, Daudi alishinda vita kaka zake walipomwambia rudi nyumbani, akavuka hicho kiunzi, lakini pia akavuka na kiunzi cha kitaifa. Kuna wengine wanafikiri sera za serikali zinaweza kukuletea mafanikio. Serikali ni moja ya vitu ambavyo inaweza vikakublock, lakini wewe lazima ushinde. Mfalme alimwambia Daudi, huwezi kupigana na Mfilisti huyu. Ni habari za kesho. Kwa hiyo nakuomba kesho usikose. Lakini nilipokuwa nafundisha hapa, nimeona watu wengi wanatembea nyuma yao na vita vya roho ya Herode. Kesho, narudia tena, kesho ukisikia nimetamka sadaka kutoka ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu nina kibali kinachotoka kwa Mungu. Tutakuwa na maombi maalum na sadaka. Unajua kwa nini? Nilikuwa nimeshatununua sumu ya kujiua. Ili na ukishasema unajiua, umefunga riziki zako. Hivi unaelewana na mimi sawa sawa? Lakini kuna maneno ambayo nilikuwa nimefika mahali nikanenewa Freemason na vitu kama hivyo. Baada ya hapo Mungu aliniambia nenda kwenye maombi na sadaka. Na nikachukua maombi na sadaka. Na mpaka leo vita vya roho ya Herode na maono yangu, hakuna roho ya Herode itakayogusa maono ya kwangu, wala familia yangu, wala watoto wangu, wala watu wa nyumbani kwangu. Na kesho tutakuwa na sadaka maalum na maombi maalum. Nitahubiri kwa dakika 20 tu, na nitapata nafasi ya maombi na sadaka maalum. Kila mtu ajiandae na namna ambavyo kila mtu ana mapambano ya kwake, anajua alivyotoka. Lakini kwamba wewe ni mtoto umekuwa mtu wa kwanza katika mambo fulani, hebu toa sadaka maalum inayoitwa sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya. Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu. Umesema na moyo wangu asubuhi ya leo. Ninasimama mbele za madhabahu yako takatifu. Ninajitenga na roho ya wataabishaji na ya wang'oa macho, wale wataabishaji wanaofuatilia maisha yangu, roho ya Delila ya upelelezi na waviziao katika vyumba vya ndani au nje, kila maneno niliyowahi kutamkiwa kwa sababu ya kulaaniwa na roho ya Herode au yale ambayo nimetamka mwenyewe, asubuhi ya leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Na leo e Bwana, ninajiweka wakfu kwako kwa ajili ya siku ya kesho nitakaposimama mbele zako kwa sadaka na maombi ya kujifungua na roho ya laana kwa damu ya Yesu. E Bwana wa mabwana, roho za utaabishaji katika ofisi, katika familia, kwa majirani, kila mahali ambapo adui anasimama kushindana na maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninavunja maagano ya mateso, maroho ya laana, nguvu za giza, roho za mateso, Laana za kila namna, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa dakika moja, omba ninapokuombea kwa dakika hii moja iliyobaki. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako na asante kwa ajili ya kanisa lako asubuhi ya leo. Uangalie wale ambao wamesemewa maneno mabaya, wale ambao wamejifunga nafsi zao, wale ambao wamesababishiwa makashfa, wale ambao wamekata tamaa katika maisha yao. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, nguvu zote za giza, roho za mauti, laana za kila namna, nguvu za kuzimu, roho za uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na vyampasa, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, vita vya kila namna, manguvu ya giza, roho za mauti na kuzimu, tunazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za laana, roho za mateso tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zote za giza, roho la Yezebeli, roho la Herode, kilio cha Rama, toka sasa, toeka sasa, toeka sasa, toeka sasa. Wataabishaji, wang'oa macho, wakomesha maono, toeka sasa, achia nafsi za watu hawa. Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo. Damu yako ya thamani wanenee mema, uzikubali dhabihu na sadaka wanazotoa, na hata wanapojiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. E Bwana, seme na moyo wa kila mmoja, umwandae kila mtu kwa maombi maalum kesho. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, zitakase dhabihu na sadaka zao asubuhi ya leo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Inua mkono wako juu, pokea baraka wa Bwana unaowekwa kwetu na Mchungaji Njama.
Pokeeni baraka za Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Asante sana mchungaji, naomba uketi.